Tuhakikishe pale mwambie Aisha tukitoka pale tuunge. Watu washaanza kuumwa na njaa.
Yaani unaiona boma nzima hii.
Unachoka tu bure.
Sabrina 1.
Tunaiba
Nyie niibieni tu mayai.
Inabidi leo tuibe mawili.
Mayai ni kwa ajili mzinga.
Wow. Kumbe yapo mengi hivyo.
Yeah. Guys, hii ni kazi yangu of course. Okay, basi mpaka nijiongelee, si nikiongelea ndo inakuwa inakaa fiti.
Ah, sasa ndio tumekwambia tunaiba mawili. Maana hata tukikuomba kwa wema hatupati. Sasa kuliko
Mama alijua hii ni banda, ikamwambia hii sio banda, hii ni la kutamia, kutagia, akajua banda.
aisee.
Na mnavyochagua mazuri.
Si umeona sio ulivyo na hila. Tuchukue matano?
Matano? Matano unapeleka wapi? Mimi mwenyewe silagi, anakula Lui tu. Alafu
Kwani sasa wanaendelea kula pumba?
oi.
Haya, tunashukuru. Haya, basi tumechukua mawili. Lakini tusameane.
Yanato ya.
Siku ambayo haupo tunabeba siku.
Nitawaletea tray la mayai ili sitaki mtumie.
Na hatutaki ya kizungu.
Ngoja ni account. Moja, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10, 11. 11. Leo toka 12, 13, 13 yametoka. Hapa 13. Twende tena. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 9, 20. So yako 18 yaliyobaki. Tutakutana. So kama hivyo nimehesabu mayai yako 18. Yakipungua kesi ni kubwa sana. Hatutoelewana. So nafikiri ni waoshee maji. Wameshamaliza. Maji hapo lakini wanachafua hao. Ai, watolee chafu. Sawa. Ngoja niwaoshee hii nani ya maji drink hii. Ndio. Naam. Hey. Aha. Yeah, we have a chicken drinker hapa. Imechafuliwa sana, so in order for them to have a good health, they supposed to be safe and clean chicken drinker. Yeah. Wale pale kuku wenyewe. Kobe. Oh. Okay guys, it's another time, it's another day. So niko na dada Lui hapa.
Say
Hello.
Hello, hello.
Ah.
Ah.
I'm people. Like to see me?
You see you? Niko na mzungu. Mzungu mweusi.
Let's see.
Yeah, so it's early morning.
Hello.
Asubuhi ni mapema.
Mommy.
Yeah. Hivyo. Kumekucha. Yeah. So ninataka nifanye experience kidogo ya distance ya kutoka nyumbani mpaka shuleni. Tangu nimeanza hii video hapa hivi, nataka nikuambie ewe mtazamaji ni muda gani. Estimation ni dakika 7 mpaka kufika. Sasa sitaki nikate video mpaka tufika shule. Yeah. I don't wanna look like you. I don't wanna look like you. Yeah.
Yeah.
Stop it.
Stop it.
Stop it.
Stop it.
Yeah.
Yeah.
Wow.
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 Wacha.
Balu naweza kule.
Wapi?
Kule maji kule.
Maji?
Kule naweza nenda. Nazunguka huko.
Yale kule maji.
Naweza jama. Jama ile. Jana.
Yamepungua guys.
Balu.
Yeah, of course.
Balu.
Yes.
Jana ile. Ile. Ile na ile. Ni maji hapo uta ile naona.
Ah, twende huko tunaongea.
Ona. Mbona ni mwezi?
So ingine nilikuwa nataka niwaambie ndugu zangu. Yeah, ukiangalia njia ina changamoto. So nikawa nimejiwekea challenge kuanzia jana, nimeanza jana. Yeah, so nimeanza jana na challenge yangu. Nataka kila nikiwa napita hapa, nikiwa natokea kule barabarani lami, niwe ninabeba jiwe kubwa kubwa tu kiasi la kuweza kushika mkononi, ambalo nitakuwa ninaweka kwenye hii njia. Nitakuonyesha kuna jiwe jana nimeweka pale, kwa kama litaonekana juu nitakuonyesheni ndugu zangu. So that is my new challenge. Unajua kwa sababu gani nafanya hivyo? Kwa sababu pia sisi ndo watumiaji wa hii barabara, so kwa ajili ya usalama na utulivu wa kuweza kukanyaga kupita, nahitaji miguu isiwe na shida.
Balu watakanyaga majani.
Kwa hiyo ni hivyo ndugu zangu, nishafika eneo hili hapa. Yeah, kwa ukiangalia barabara iko very rough. Yeah. So aya. Ngoja nitoe. Aya. Aya. Changamoto, unaona sasa changamoto hizo guys. Unanicheka? Unanicheka? Unanicheka mimi? Yeah, so my challenge, yesterday challenge, it was this one. This one here, ni hii, ni hii. Yeah, so nafikiri let me take this one and put it over there. Tutakutana na so ni challenge ya kila siku au na kila muda nitakayopita basi. Yeah. So nikipata kijiwe kubwa nitakuwa naweka. So hizo ndo challenge nakuwa nafanya kila siku kwa ajili hata ile kuweza kukanyaga. So maji yakijaa hapa inakuwa ni changamoto. Yeah. Sasa ndo nini hiyo? Ah, twende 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 shule. Mbwembwe nyingi. Twende bwana, acha hizo bana. Tuwahi shule, maisha mengine yaendelee, sawa?
Oh no.
No. No, si nishachafuka huku na aha.
Mawe ndo haya hapa. Eneo lenye mawe mawe ni hapa. So ndo maana nikapata wazo la kuanza kuweka vimawe mawe kule. Yaani ni kitu ambacho serikali ingeweza kufanya jambo, lakini sasa kama mwananchi mmoja mmoja inabidi tu ujifikirishe mara mbili mbili. Yeah. Kuna kipindi lami ilikwanguliwa hapa. Sasa wakaja kunufaika. So hiyo ni lami, waliokuja kunufaika ni watu wengine kabisa. Sio kesi, sio mbaya, but ilikwanguliwa hapa mbele, kitu ambacho ingefaa ungejiongeza, ungeongea na excavator linang'oa pale, kama linabeba ni kuongea tu na mtu yule dereva, unampa posho kidogo asogeze, aje amwage nje. Sasa njia inakuwa changamoto. Yaani hapa ni kwa sababu hakuna mvua this time, so ndo maana kumekuwa kuna urahisi wa kupita. Sasa ukiangalia wiki moja nyuma palikuwa hapapitiki. Ndio hivyo. Kwa hiyo tunahitaji kujiongeza. Mawe yako mengi yote nitayachukua. Yeah, ndio njia yangu sasa, nafanyaje? Ndio hivyo. So nitakaporudi hivi sasa hivi nitakuja kumwaga kifaa, yaani nitakuwa naambia nikiwa tulifanya na Dalui jana. Kwa hiyo nikiwa na watu watatu naambia jamani, naomba tubebe mawe, tuna jambo tunaenda kufanya. Hivyo hivyo taratibu taratibu, ngoma mpaka itakubali. Yaani mpaka hata mvua zikinyesha gari inaweza kaa inapitika. Hivyo hivyo mdogo mdogo. So ni hivyo. Kwa hiyo ni njia kila siku tunapita. Sisi tukapita kwenye mahindi kila siku. Hivyo. Alafu kwenye mahindi kule inatakiwa kuwe na pollination, ile transfer from pollen grains to stigma. Uchavushaji ule unatakiwa ufanyike. So unapopita unapoikunguta ile mahindi ya pembeni yako karibu na barabarani, na manake hauwezi, hayo mahindi haiwezi yakazaa. Ndio ukweli ndio huo 100%. Nitakuonyesha nikirudi. Ram pa pa pam.
Look at me, stay. I be
Kaa kwa huku eh. Nita mkono.
Wow, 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 wow.
Yeah. It's pulley time. Gonga mlango hapa au umefunga? Hawajafunga. Fungua. Ah. Kuna auntie
Auntie! Njoo.
Anakuja. Eh, baba. Salama, shikamoo. Salama. Hodi. Ita tena. Mwite auntie. Ah, yule pale. Anakuja.
Baba, unaendeleaje?
Salama.
Louis, see you. Bye bye. Haya, baadaye. Haya. Haya, nakuja. Sawa basi. Eh, yote. Haya, bye. Love you too, mama. Yeah guys, it's time nimemaliza for today, for this morning. Yeah, so kilichofanyika hapa nimeshampeleka na ingia kidogo site kuchungulia, kuna sehemu tunafanya supervision. Yeah, site kama supervisor, so let's go. Well guys, as you can see now onwards, nimefika nyumbani, so I have a little stuffs to do here, just one little stuff, and you're going for the work, daily life. So I have a foldable mirror. Do you guys know or have an idea of what is a foldable mirror? I'm going to show you on one, two, three. Stay there. Ta-da! Here it is. It's a foldable, yeah. As you can see, this one is a foldable mirror. Yeah, so this one I'm going to glue it over here. So ni kioo special kwa ajili ya kujitazamia endapo unatoka Mission Town every day yo. So that is how it is. Niweke kwa hapa, oh, let me just put, yeah, I think here it is now. It's good. So let's go. Yeah guys. Wow, amazing. Hope you can hear it. Yeah. Let me have the glue. Yeah, guys. Wow. Let me do, I think over here. Here. Yeah. Tayari. Ah, natania bado. So hapa bado kitu kidogo tu hapa niigongishe, then niweke yote moja kwa moja.
Let me put. Okay, sasa it is time to peel off the, wow guys, looks so fun. Wow, let me show you. I hope you can start to see me there. Hello, hi. Let me just peel. Wow, amazing. Wow. Hello. Wow. But yeah, somehow look like tuone. Yeah, mambo mazuri. Yeah guys, so that is how foldable mirror. Yeah, so you can see it yourself and look how you look like. Yeah, unaweza ukatia comment yako, how does it look? Yeah guys.